Tukiangalia pia timu ambazo amezifundisha kocha huyu Dimitar Pantev, tukija hapa akiwa kocha msaidizi akiwa na kikosi cha Dobrich 2008, Ladis Lavi 2009, FC Shabra 2010, Grand Pro akiwa meneja mkuu 2011. Kumbuka Shabra alikuwa kocha mchezaji, Ladis Lavi akiwa kocha mchezaji, lakini hapa Grand Pro akiwa kocha mkuu, na pia Sparta Vena 2015 akiwa kocha mchezaji, Grand Pro akiwa kocha mkuu 2016, lakini Ahli Al Halel akiwa kocha msaidizi 2018, lakini pia H16 Sport Club akiwa meneja mkuu 2020, Sivet Kavisa akiwa kocha mkuu 2021, Flamengo KSA akiwa kocha mkuu 2022, lakini hakudumu sana klabuni hapo, akajiunga na kikosi cha Victoria United 2022 hiyo hiyo akiwa kocha mkuu, lakini hakudumu, akaenda katika kikosi cha FC Johansen 2023, lakini pia akaenda katika kikosi tena cha Victory United akiwa meneja mkuu 2024, lakini 2024 hiyo hiyo tunamkuta bwana Dimitar Pantev katika kikosi cha Orapa United kama meneja mkuu, na hapo ndipo akaangukia Gaborone United, na ndipo Simba wamemuona na kuhitaji huduma yake, na sasa ni kocha mkuu wa Simba Sport Club ambao ataongoza jahazi ikiwa ni mapema kabisa mwa mashindano mbalimbali yanayoendelea yaliyopo mbele ya klabu hiyo. Asante sana, hii ni Seba Sport na hii ni Michezo Report. Uwe nami kwa muda wote kwa update za kimichezo. Asante sana, uwe na wakati mwema.